Mwanamke ni nini? Kibiblia, tumbo la uzazi la mwanamke ni nini? Na lengo kubwa kabisa ambalo Mungu anataka tuweze kujua hii ni ili tuweze kujua namna ya kuombea tumbo la uzazi. Tujue namna ya kuombea tumbo la uzazi ili lipate kuwa na ufanisi wa kusudi lililoumbiwa, ili litimizwe. Tujue namna ya kuombea tumbo la uzazi lipate kuwa na ufanisi wa kusudi lililoumbiwa ili lipate kutimizwa au litimizwe. Tupate kujua namna ya kuombea tumbo la uzazi lipate kuwa na ufanisi wa kusudi lililoumbiwa ili lipate kutimizwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika utangulizi nataka kusoma maneno machache. Kitabu kile cha Mhubiri 11 mstari wa 5, na nitaangalia Zaburi ya 139 mstari ule wa 13 mpaka wa 15. Mhubiri 11 mstari ule wa 5. Mhubiri 11 mstari wa 5 inasema, kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Umeona huo mstari? Kama vile usipojua jinsi ya upepo, njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Zaburi ya 139 ule mstari wa 13 mpaka wa 15 inasema, 13 mpaka 15 inasema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka uone ya kwamba kinachofanyika ndani ya tumbo la uzazi ni siri. Maana maandiko yanasema si kila mtu anajua kilichoko huko. Si kila mtu anajua. Mwandishi wa kitabu cha Mhubiri ametuambia hivyo hivyo. Kama uweze kutueleza upepo na njia zake, hujui zinaendaje, zimetoka wapi, zinaelekea wapi. Vivyo hivyo, kama hujui kitu kinachofanyika katika tumbo la mjamzito, mifupa inapotengenezwa na viungo na vitu vingine, huwezi kusema unamjua Mungu na kila afanyacho. Na mtunga Zaburi naye anaeleza kutoka kona ya kwake, akitueleza jinsi ambavyo aliumbwa na jinsi ambavyo Mungu alimtengeneza akiwa tumboni. Na anazungumza ule mstari wa 15, anasema hivi, mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo unahitaji kuelewa, kwa sababu Uumbaji na kile kinachofanyika kwenye tumbo la uzazi ni siri. Unahitaji kumtafuta aliyebeba mafumbo ya Mungu. Unaweza ukaongeza sauti kidogo? Haleluya. Unahitaji kumtafuta mbeba siri za Mungu. Maandiko yanatuambia Roho Mtakatifu anajua mafumbo ya Mungu. Tunaenda sawa sawa? Maana yake kama tunataka kujua yale ambayo Mungu anataka tuyajue, Roho Mtakatifu lazima awe kazini kwa ajili ya kutusaidia. Lakini Yesu pia aliwaambia wanafunzi wake kwamba nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Maana yake ukishakuwa mtu wa ufalme wa Mungu, kuna neema ambayo inakuja juu yako ambayo inakuruhusu uweze kupata siri zilizoko katika ufalme wa Mungu. Lakini pia unaposoma Biblia yako utagundua ya kwamba ukiwa rafiki wa Yesu hata kuficha kile anachosikia kutoka kwa Baba yake. Ndivyo maandiko yanavyotuambia, siwaite tena ndugu zangu bali rafiki zangu, na kila ninachokisikia kutoka kwa Baba ninawapasha habari. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo Mungu anaweza akaruhusu ukajua vile ambavyo watu wengine hawavijui. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wako kwa Mungu kadri unavyoendelea kuongezeka, kuna mambo ambayo Mungu alikuwa hayajaachilia, hayajasikiwa kwenye masikio ya wanadamu, ambayo Mungu aliwaandalia wale wampendao. Kwa ukiwa kwenye hilo kundi la wale watu wampendao, uwe na uhakika kuna vitu ambavyo Mungu atakushirikisha au ataviteremsha kwako katika namna ambavyo wengine hawajawahi kuviona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na nilipokuwa ninasoma habari hii ya tumbo la uzazi la mwanamke ni nini, nilikuta vitu kadhaa havipungui 8. Lakini sina namna ambavyo naweza nikazungumza na wewe vyote hivi. Nafikiri labda viwili viwili hivi vinaweza vikatusogeza mahali tupate muda ule wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila kimoja kina uzito wake. Nikiwapa vitu vyote 8 mnaweza mkavimbiwa. Hallelujah. Na unaweza ukazubaa sasa ujui ushike kipi ukiache kipi. Wacha Mungu akupe kwa uweza wa kutafuna kwako. Hallelujah. Ufanyie homework vile ambavyo Mungu atakuwa ametupa siku ya leo. Alafu jinsi Mungu itakavyompendeza atatupa namna ya kuendelea kujifunza vingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa analiumba tumbo la uzazi la mwanamke, aliliumba ili liwe vitu kadhaa. Cha kwanza, tumbo la uzazi ni lango la kiroho. Tumbo la uzazi ni lango la kiroho. Tumbo la uzazi ni lango la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 27 na wa 28, tunaona jinsi ambavyo Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Alimuumba mtu, mwanamume na mwanamke. Aliwaumba. Ule mstari wa 28, na ukitizama unaona anazungumza, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Na ukienda sasa na 27, ule mstari wa kuanzia 26, 27, 28, ule mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Nataka udake vizuri juu ya uumbaji wa Mungu ili uweze kuelewa kitu. Mungu alimuumba mtu roho kwanza, alafu akaumba mwili wa pili, alafu akaweka nafsi ya tatu. Roho iliumbwa sura ya kwanza, sawa? Mwili umeumbwa sura ya pili, sawa? Na nafsi imeumbwa sura ya pili baada ya mwili kuja. Tunaenda sawa sawa. Agizo la kusema zaeni lilikuja kwenye roho. Tunaenda sawa sawa. Agizo la zaeni ilipewa roho kabla ya mwili, kabla ya nafsi. Kwa hiyo roho ilipewa jukumu la kuzaa. Tunaenda sawa sawa. Na kwa sababu hiyo kila kinachoshughulika na masuala ya uzazi kina kitu cha kiroho kikubwa zaidi kuliko cha kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ahadi na lile neno la kusema zaeni, sasa nisikilize, halikutimia mpaka alipokuwa na mwili. Agizo roho imepewa, lakini mpaka mwili ulipotokea ndipo tulipoona lile agizo kutoka katika ulimwengu wa roho likitokea katika ulimwengu wa kimwili. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni jambo la msingi, unahitaji kuelewa hili sana. Ninakumbuka wakati fulani tulikutana na tulikuwa tunaonyeshana nyumba hapo na mke wangu wakati tunakuja. Hata hatukumbuki nani alikuwa anakaa pale, lakini tulikuwa tumemtembelea hapo miaka zamani sana. Na kule ndani tulimkuta mama mmoja, sasa hivi ameshafariki. Wakati ule akiwa msichana sana. Akatusikiliza, akutusemesha kitu, akutuuliza kitu. Tukasalimia wale watu, tukasoma neno, tukaimba, tukaomba, tukaondoka. Ilikuwa weekend. Jumatatu tukaletewa barua ofisini. Nafikiri ilikuwa na page kama 7 hivi. Yule dada akijieleza mahali alipopita na shida aliyopata, na kwamba hana mtoto, zimeshatoka mimba nafikiri karibu 6 hivi. Akaeleza na historia yake, alikotokea, akaokoka na hakupata washauri wazuri sana alipookoka, na kikawa kinamsumbua sana. Na tukasoma ile barua na mke wangu tukaomba kama Mungu anatupa neema ya kumsaidia huyu dada, na Mungu akatupa kibali. Kwa hiyo aliacha namba yake ya simu, tukampigia, tukamwambia njoo ofisini. Akaja, tukamhoji maswali kadha wa kadha na nini, tukampitisha kwenye maandiko, na baada ya kumpitisha kwenye maandiko tukaomba. Na mimba zake zilikuwa zinaharibika akifikisha miezi miwili tu, miezi miwili tu, miezi miwili asikai. Kwa ilipofika miezi miwili akaja ofisini. Wakati huo nilikuwa sijaacha kazi mahali nilikokuwa nafanyia, kwa hiyo akaja ofisini kule nilikokuwa nafanya kazi. Akaniambia, baba, mimba imetoka. Nikamuuliza, imetoka umetoa? Unajua hilo swali lilikuwa gumu sana kwa ajili ya yule dada ambaye amekuwa akisubiria hiyo ni mimba ya 7 inatoka. Alafu unamwambia imetoka au umetoa. Alikuwa haelewi kwa nini namuuliza hili swali. Anasema imetoka yenyewe. Nikamwambia jibu swali. Imetoka au umetoa? Nafikiri hakuelewa, kwa hiyo akawa frustrated, akajibu kwa sauti, nilienda chooni Alafu nikaona damu imetoka, haiko tena. Nikamwambia najua kilichotokea, lakini hujaelewa swali langu. Kwa hiyo nikamwambia tena kutoka kona nyingine. Nikamwambia umepataga habari za wale watu ambao wanazini na maiti? Maana wapo. Mwanaume anazini na maiti ya mwanamke, wapo. Na kwenye nchi zingine ni mila zao ili kuondoa mkosi na vitu mbalimbali. Sasa nikamuuliza yule mwanamke ambaye mwili wake uko hapo ameshakufa, anaweza akapata mimba? Akasema hapana. Nikauliza kwa nini? Akasema si amekufa. Nikamwambia kwa hiyo kufa maana yake ni? Akasema roho imetoka. Nikamwambia kwa hiyo kinachopata mimba sio mwili, ni roho. Tunaenda sawa sawa. Nikamwambia kama mtu akifa roho inatoka, na kwa sababu hiyo hawezi kupata ujauzito wala mwanaume hawezi kuzalisha. Kwa hiyo kinachozalisha ni roho na kinachopata mimba ni roho. Akanisikiliza yule mama, akaniambia kwa nini unanieleza namna hii? Nikamwambia kwa sababu wewe ni roho na huyo mtoto anakuja ni roho. Ongeeni. Ongeeni wawili huko ndani. Ikishakaa huku ukajua imeshakaa huku. Mwambie mtoto utakaa hapa miezi 9. Nasikia mtoto. Wale wanatutembelea kila baada ya miezi miwili wametoa wengine, waambie utakaa. Wewe utapita miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, miezi mitano mpaka 9. Na nikampa mistari kadha wa kadha ya kumsaidia pale ili imani yake iweze kunyenyuka. Tukaomba tena. Nikamwambia ukishapata ujauzito tena niambie tuendelee kuomba. Kwa baada ya miezi kadhaa akaniletea taarifa kwamba mimi ni mjamzito tayari. Nikamwambia basi kwa hiyo tuendelee kuomba. Tuendelee kuomba. Mwezi wa pili zikaja dalili zote za ile mimba kuharibika tena. Wakati ule tunakaa Tengeru. Tulikuwa tunafanya kazi mjini lakini tunakaa Tengeru kule Duruti kule kwa wenyeji wa Arusha wanajua. Lakini saa hiyo alijua bado niko mjini, akanitafuta ofisini, akunikuta, akanifuatilia kila mahali nilimeenda hapo, anaambiwa nimetoka. Tafuta, akaenda mpaka Tengeru akakuta sijafika. Mwishoni akayarudia maneno yale niliyomwambia. Akalisemesha tumbo lake na akasemesha na yule mtoto. Na sikuonana naye. Na Mungu akampa nafasi akajifungua. Sikuacha kumwombea. Niliendelea kumwombea, akajifungua tu vizuri, na baadaye akajifungua mtoto wa pili, mtoto wa tatu. Kwa alikuja akafariki akiwa na watoto watatu kwa tatizo lingine kabisa. Baada ya miaka kadhaa ameshakuza na watoto wake kwa kiwango kikubwa tu. Lakini nilichotaka kuzungumza hapa, watu wengi sana hawajajua ya kwamba swala la kuzaa ni agizo la kiroho. Na kwa sababu hiyo tumbo la uzazi ni lango la kiroho. Tunaenda sawa sawa. Lilikuwa lango na ni lango la kiroho ili kupitishia vitu toka ulimwengu wa roho ili viingie katika ulimwengu wa kimwili. Ni tumbo la kiroho la kupitishia vitu toka ulimwengu wa roho ili viingie katika ulimwengu wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 3 na wa 4. Waefeso 1 mstari ule wa 3 na wa 4. Waefeso 1 mstari ule wa 3 na wa 4. Waefeso 1 mstari ule wa 3 na wa 4. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Alituchagua lini? Alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Misingi ya ulimwengu iliwekwa lini? Alipokuwa anasema aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo inamaanisha tulikuweko. Kama alituchagua inamaanisha tulikuweko. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Biblia imezungumza wazi kabisa. Simeona na Yeremia aliambiwaje? Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Hawezi kumjua kama hakuweko. Alikuweko. Na sisi sote tulikuweko. Ye Mungu ndio anayeamua nani anatangulia leo, nani anatoka leo, nani anafuata, nani anakuwa bibi, nani anakuwa babu, nani anakuwa mjukuu, nani anakuwa mjukuu wa nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo tumbo la uzazi kazi lilichofanya ni kutupokea na kutuandaa na kututoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama Mungu alimjua Yeremia kabla hajatungiwa mimba kwa mamake. Kwa hiyo Mungu alimjua Yeremia kabla mama wa Yeremia hajamjua Yeremia. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Aliyewa connect ni Mungu. Kwa sababu wakati yule mama yuko na Yeremia alikuweko. Inawezekana yule mama alikuwa hajui ya kwamba Yeremia atapitishwa hapo. Saa nyingine Mungu anaweza akakusemesha mapema. Lakini unaona kabisa katika picha hii hatuambia habari za huyu mama. Na ndio maana lazima uwe mwangalifu sana. Kwa sababu hivi vitu vinaenda na timing ya Mungu. Kama Mungu anamtaka Yeremia kwenye tumbo lako, usiombe mtoto wa kike. Kama Mungu anamtaka Mariamu kwenye tumbo lako, usiombe mtoto wa kiume. Unaleta confusion kwenye kizazi. Utaelewa tu pole pole, utaelewa tu pole pole. Hallelujah. Hallelujah. Ni vitu ambavyo unahitaji kufahamu. Kadri tutakavyokuwa tunaendelea utajifunza vitu vingi. Angalia kile kitabu cha Yohana. Yohana ile sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza. Yohana ile sura ya kwanza. Ule mstari wa 14. Ule mstari wa 14. Umeona kitu ambacho imeandikwa hapa. Anasema naye neno akafanyika mwili. Naye neno akafanyika mwili. Neno alikuwepo. Amefanyika mwili wapi? Tumboni mwa Mariamu, kwenye tumbo la uzazi. Kwa hiyo tumbo la uzazi la Mariamu lilikuwa lango. Lango la kumpitisha Yesu atokeze upande huu. Lango la mwanamke au tumbo la uzazi halitengenezi mtu, linatengeneza mwili.
Tunaenda sawa sawa. Kwa nyinyi wasomaji wa Biblia mnajua maandiko yanayosema dhabihu sadaka hukuzitaka, lakini mwili uliniandalia tayari. Alimwandalia mwili wapi? Tumboni mwa Mariamu. Kwa hiyo alikuwa anakuja kwenye tumbo la Mariamu kupitia mwili wake. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo unaweza kuona vitu kadhaa hapo. Kama tumbo la uzazi ni lango, kwa linaweza likafungwa. Kama tumbo la uzazi ni lango, linaweza likafungwa kiroho. Tunaenda sawa sawa. Kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 20 mstari ule wa 17 na wa 18. Ibrahimu akamwomba Mungu. Hiyo ni Mwanzo 20:17 18. Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana. Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu. Sasa si kila tumbo lililofungwa sababu yake ni hii. Nilichotaka uone ni kwamba tumbo linaweza likafungwa. Kwa kama ni msomaji wa Biblia, tayari ndani yako imeshakuja mistari ya watu wengi ndani ya Biblia ambao matumbo yao yalifungwa. Tunaenda sawa sawa. Na kama tumbo la uzazi ni lango la kiroho, inamaanisha linaweza likafunguliwa kama limefungwa. Linaweza likafunguliwa. Linaweza likafunguliwa. Mwanzo 29:31. Bwana akaona, ni ile Mwanzo 29:31. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akamfungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Akamfungua tumbo lake, inamaanisha lilikuwa limefungwa. Tunaenda sawa sawa. Na kama tumbo la uzazi, hilo ni jambo la tatu ninakueleza. Kama ni tumbo kama tumbo la uzazi ni lango la kiroho, inamaanisha linaweza likamilikiwa kiroho. Tumbo la uzazi kama lango la kiroho linaweza kumilikiwa kiroho. Mwanzo 22 mstari ule wa 17. Mwanzo 12 mstari ule wa 17. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Ninachotaka uone pale kwamba milango inaweza kumilikiwa kiroho. Ni kitabu cha Mwanzo 22:17. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Linaweza likamilikiwa kiroho. Maana yake tumbo lako la uzazi linaweza likamilikiwa kiroho. Na kwa sababu ni umiliki wa kiroho, inamaanisha litamilikiwa kiroho na roho. Okay. Tuangalie na ya nne. Kwa sababu ni lango la kiroho, tumbo lako la uzazi linaweza likawa na walinzi wa kiroho. Na kuchambulia tu pole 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 pole.
Ili usije ukameza bila kutafuna. Hallelujah. Kile kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ufunuo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5 inazungumza jambo la ajabu sana pale. Inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, kazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambako ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko. Anaeleza na muda ule. Sasa swali linakuja. Angalia, huyu mama ni mjamzito. Jambo ambalo hajui ni kwamba tumbo lake la uzazi ni lango, ni lango la kiroho. Na katika hilo lango la kiroho kuna walinzi. Na wale walinzi wanachofuata kitu gani? Kinachotoka. Kinachotoka. Unaona kulikuwa na walinzi wawili pale. Shetani amekaa pale anamsubiria yule mama azae. Lakini inaonyesha kabisa kulikuwa na mlinzi mwingine, kwa sababu naona yule mtoto alipozaliwa alinyakuliwa ghafla, akapelekwa kwa Mungu. Tunaenda sawa sawa. Kwa sio Mungu aliyemnyakua, ila mlinzi wa Mungu. Alikuwa wapi? Kwenye lango, anasubiri saa unazaa. Hallelujah. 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 Si mambo mepesi sana haya, lakini unahitaji kufahamu kitu kilichoko ndani ya tumbo lako la uzazi. Tunaenda sawa sawa? Okay, ngoja nijaribu tena. Mnawakumbuka Shifra na Pua? Mnawakumbuka wale wazalisha wa Kiebrania, si mnawakumbuka? Kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, ule mstari wa 15 mpaka 22. Biblia inasema walikuwa wacha Mungu, lakini walipewa assignment na makundi yote mawili. Mungu aliwapa assignment na shetani akapita kwa Farao akawapa assignment. Tunaenda sawa sawa? Farao anasema mkiona watoto wa kiume ua. Mungu anasema nitunzie. Maandiko yanasema kwa sababu walikuwa wacha Mungu, hawakukubali kutii cha Farao. Na usisahau Farao ndio aliyewaajiri. Ndio maana ilikuwa rahisi sana kuwaita na kuwapa instructions. Akawauliza, sema hawa mama ni wastadi sana, unajua wanajifungua hata kabla mkunga hajafika. Ikabidi sasa itolewe order general, ukiona mtoto yoyote wa kiume ua. Unasema Mwakasege unatuonyesha kitu gani? Ombea manesi wa kike na wa kiume ambao wanashughulika na tumbo lako. Ombea madaktari unaokutana nao kliniki, manesi wanaokuhudumia kliniki, wanaochukua vipimo.
Kwa sababu huendi hospitali kwa ajili yako, unaenda hospitali kwa ajili ya yule aliyoko tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Na ukishajua ya kwamba tumbo la uzazi ni lango, inamaanisha lazima litakaswe. Unasema unajuaje? Nehemia 12 mstari wa 30. Nehemia 12. Nehemia 12 mstari ule wa 30. Nehemia 12:30. Makuhani na Walawi wakajitakasa, nao wakawatakasa watu na malango na ukuta. Unajua kutakasa maana yake kutenga kwa kusudi lililokusudiwa. Mungu alilinde lile kusudi, alinde lile lango liweze kutumika sawasawa na kusudi lake. Tunaenda sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameenda Israel? Yuko mikono kadhaa. Okay. Ukienda ukasoma kwenye Biblia, kati ya yale malango yote yaliyokuweko 12 liko lango la uchafu. Lile lango la uchafu linaitwa Dung Gate kwa Kiingereza. Malango mengine ukienda sasa hivi yamefungwa, Dung Gate iko wazi. Kwa wale ambao mnaingiaga mkiteremka huko mkapanda kupita kwenye mlango mkubwa wa kuingia pale kwenye Wailing Wall, ule mlango ni mlango wa uchafu, Dung Gate. Uchafu wote wa mji, kiwe ni kinyesi, ni takataka za jikoni, wapi, haukuruhusiwa kupita mahali popote kwenye gate la kwake. Tunaenda sawa sawa. Sasa unisikilize. Kwa sababu ni lango la uchafu, watu wengine wasingeliombea, wangeliacha. No, Biblia inasema lazima litakaswe na lenyewe. Umewahi kujiuliza ni kwa nini watu wengi sana wanapata shida chooni? Kwa sababu huwa hawaombei choo. Umewahi kufikiri ni kwa nini watu wengi sana wanaanguka wanapata stroke chooni na bafuni? Kwa sababu watu hawaombei choo na bafu. Na lile ni lango kubwa sana. Unajua lango ni lango tu. Anayetaka kuingia kama ana ufunguo anaingia, kama halina ufunguo anaingia tu. Na anatoka anavyotaka. Mapepo mengi sana yanapitia chooni. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Cheki kama UTI haiishi. Sasa sikwambii kila UTI tatizo lake ni hilo. Lakini UTI nyingine ni pepo tu. Ombea toilet yako. Ombea choo chako alafu uone. Kama ni UTI inayotoka kwa ile roho wa adui itakatika saa hiyo hiyo. Hutaiona tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia kwenye hoteli mahali popote pale, ombea bafu lako, ombea choo. Ni lango. Kama unafikiri natania, kawaulize wachawi. Wengi wanapitiaga huko kwa sababu ni lango linalosahauliwa. Haleluya. Haleluya. Lakini kama tumbo la uzazi ni lango, sio tu kwamba linahitaji kutakaswa, lazima lilindwe pia. Lazima lilindwe pia. Linalindwa na kitu gani? Linalindwa na damu ya Yesu. Linalindwa na damu ya Yesu. Kile kitabu cha Kutoka sura ya 12 ule mstari wa 7, wa 13 na wa 12. Kutoka 12 mstari ule wa 7, wa 13 na wa 12. Na Wakorinto wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 7. Nitasoma hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 alafu utaelewa ile Kutoka. Anasema basi jisafisheni Mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka, yani Kristo. Tunaenda sawa? Wakorintho wa kwanza 5:7. Nilitaka uone ya kwamba damu ya Yesu ni damu ya Pasaka. Jina la Yesu akiwa msalabani, jina lingine aliitwa Pasaka. Biblia inasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Alikuwa anatolewa sadaka kwa ajili ya kitu gani? Kwa ajili kazi moja wapo, sio tu ukombozi, lakini kushughulika na malango. Kwa sababu Mungu aliwapa maagizo hawa watu wana wa Israeli wachukue baadhi ya ile damu baada ya kumchinja na kumchukua, aliitwa Pasaka. Mtamla hivi, ni Pasaka wa Bwana. Kwa hiyo ndipo Pasaka ilipoanzia pale. Pasaka si sikukuu kwanza. Pasaka ni jina la sadaka kwanza. Limekuwa sikukuu kwa sababu Pasaka amefanya kitu. Sikukuu maana yake ushuhuda. Ndio maana ya sikukuu. Kwamba kuna kitu kimefanyika ambacho kimeweka kumbukumbu kubwa kwenye maisha ya kwako, kiasi ambacho usingetaka kukisahau, kinawekewa sikukuu. Na Mungu akifanya kitu kikubwa katikati ya wanadamu ambacho asingetaka kisahauliwe kwa sababu kina msaada kwa vizazi baada ya vizazi, anaitisha sikukuu. Na ndio maana aliitisha sikukuu ya Pasaka ili iwe kumbukumbu. Na Mungu akaweka na kuratibisha mambo yake. Yesu na yeye akafa kipindi cha Pasaka ili kuonyesha kwamba yule kondoo aliyekuwa anatolewa Pasaka na wana wa Israeli kwenye Kutoka 12 ilikuwa ni kivuli, ilikuwa ni unabii wa kitu kitakachotokea katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama damu ya kondoo wa Kutoka 12 Mungu aliweza akaheshimu kwa sababu ya neno lake na agano lake, akazuia mharibu asiingie, akazuia pigo lisiingie. Uwe na uhakika ni zaidi sana atakapoiona damu ya Yesu juu ya malango yote ambayo na yeye kayaweka kama malango ili ayatumie. Atakapoona umegundua kwamba hili ni lango, Mungu hatakuja kwenye mlango wa wana wa Israeli kuwawekea damu, na Mungu hatakuja kwenye lango la tumbo lako la uzazi kukuwekea damu. Ni au mtu mwingine afanye au ni wewe ufanye, ili Mungu atakapoiona hiyo damu sasa asiruhusu mharibu kuingia, asiruhusu pigo kuingia. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nafikiri kwa lango inatosha hapo, kumbe tutaendelea tena. Angalau inatosha, inakupa hiyo picha kidogo.